Ikiwa ni tarehe 6 mwezi wa 12 mwaka 2024, popote pale ulipo mtazamaji wa Mlimani TV, nikukaribishe kabisa katika kipindi chako bora na pendwa kabisa, kipindi cha Mlimani Leo Asubuhi, katika kipengele cha Jahara. Hapa tuko tunazungumza mambo kadha ambayo yamejiri hapa nchini Tanzania. Mimi ni Asha Athumani na hapa studio nimemwalika Daktari Aviti John Mochi. Yeye ni mhadhiri mwandamizi kutoka Taasisi ya Sayansi za Bahari katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, lakini kwa upande wa Zanzibar. Karibu sana ndani ya studio za Mlimani TV.
Asante sana.
Tunaona umekuja na zawadi kubwa sana hapa ya tuzo, na lengo kubwa tunataka tufahamu tu mhadhiri, tuzo hiyo ambayo umeipata ina maana gani na inahusu nini hasa?
COSTECH, Commission of Science and Technology, walifanya maonyesho hivi karibuni ambayo ni ya kawaida ya kila mwaka, lakini mwaka huu wakaamua kuongeza kategori moja ya watu ambao wamefanya kazi za kitafiti, lakini zile kazi zikaenda kwa watu wa kawaida na zikafanyika, maana ile innovation ikapokelewa na ikatumika. Na tulichaguliwa watu watano. Mimi nashukuru kwamba nimeweza kuwa mmojawapo, sio mimi peke yangu, lakini na taasisi yangu. Na hiki ndio cheti cha utambulisho kwamba huyu mtu kwa miaka yake aliyofanya kazi ameweza kupata zawadi kama hii au sifa kama hii. Hii sio zawadi, ni sifa. Ndio.
Na tunataka tufahamu sasa ni mambo gani hasa ambayo uliyafanya mpaka ukatunukiwa tuzo hiyo.
Asante. Hadithi yetu itaanzia mbali kidogo. Kuna kitu kinaitwa mwani sasa hivi, lakini ni kitu kilichoingia tu hivi karibuni. Ni majani ya baharini, lakini majani kwa maana kwamba mwani ni yale majani ambayo hayana mizizi na shina na maua na vitu kama hivyo. Kwa zile zinakuwa ni kama cuttings. Unakata, unafunga, inaota. Na mwani una matumizi makubwa sana duniani. Ni tunaita thickening agent, sijui Kiswahili tutahitaje. Inafanya kama ni juisi, kama ni nini, kama ni mchuzi we mzito, na inafaa kuliwa na ni wote. Lakini huu mwani haukuwa unalimwa Tanzania. Zamani walikuwa wanavuna tu baharini kama tulivyokuwa tuna zamani, watu walikuwa hunters and gatherers. Sasa na huko baharini kulikuwa na mambo hayo, lakini kufikia miaka ya 60 zikaanza kuwa haupatikani tena wa kutosha, na kwa hivyo tukaanza kulima huko. Walianzia huku Philippines, wapi, sisi tulikuja huku mwisho kabisa. Na huu mwani tunaozungumzia ni mwani mwekundu, na ulianza Zanzibar miaka ya 90. Uliletwa kwetu na utaalamu wa Profesa Keto Mshigeni wakati akiwa mwanafunzi wa University ya Hawaii. Bahati nzuri mwalimu wake alikuwa ndio anashughulika na hicho kilimo cha mwani. Kwa hivyo ukatokea ugonjwa kule Ufilipino, yeye akaenda, lakini akatoka pale na idea kwamba hiki kitu kinafaa wa Tanzania. Kwa hiyo alitangaza tangaza sana, na hatimaye wakaja watu kufanya uchunguzi wa kuona maeneo gani yanafaa, wakapata sehemu nne. Alipeleka pia na wataalamu wetu wa idara za uvuvi za bara na visiwani, wakaja wakaanzisha shamba la mfano. Kwa alihubiri sana hii habari, lakini ilipopokelewa naye alikuwa ameshaondoka. Sasa sisi tulipokea tuliokuwa Taasisi ya Sayansi za Bahari, na tukaendeleza tukaeneza, maana tulifanya mpaka kazi za kwenda kuotesha kwenye sehemu nyingine kutoka pale walipoanzia wao. Sasa alikuja kupatikana mwekezaji na akatafuta namna ya kuexport ule mwani. Kwa hivyo sisi tukawasaidia kusambaza. Kwa tumeanza miaka ya 90, kufikia miaka 2000 ukawa unashikashika, lakini kufikia miaka 2010 na kitu, Tanzania iliweza kuwa ya tatu duniani kwa uzalishaji wa huu mwani mwekundu. Na vile vile hiyo kukua kwake kumekuwa kasi kiasi kwamba umekuwa ni uchumi wa pili kwa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kwa kuingiza hela za kigeni baada ya karafuu, ni zao la pili.
Lakini kwenye uchumi, kuingiza hela za kigeni unaanza utalii, alafu ya pili inakuwa ni karafuu, ya tatu sasa hivi ni mwani. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa sana, na bahati nzuri zaidi zao limechukuliwa zaidi na wanawake. 90% wanaolima kule Zanzibar ni wanawake, na kwa sifa hizo nafikiri zinatosha. Ramani ya Tanzania katika Afrika tuko wa kwanza, na nadhani tuko peke yetu. Kuna kidogo analima Kenya na Mozambiki na Madagascar, lakini hawajafikia hii level tuliofikia. Ukiweka pamoja na Tanzania bara ambao tayari wanalima pia, tunafika kwenye kilo 18,000 za mwani mkavu. Kwa sababu vyakula vya baharini vinahesabiwa kwa mwani ambao kwa vitu vibichi, basi ni sawa na tani, nisema kilo ni tani, sawa na tani 180,000, ambao kwenye aquaculture kwa uzito ina maana sisi ni nchi ya tatu au ya nne katika Afrika pia.
Na tuzungumzie tu kwa ufupi kuhusiana na zao hili la mwani, pengine labda limekuwa na faida gani hasa katika masuala ya kiuchumi?
Kule Zanzibar wanapata approximately dola milioni 3 kwa mwaka kwa zao hili. Dola milioni 3 kwa kisiwa sio hela ndogo. Lakini pia labda tuzungumze kiafya. Mazao yanayotoka baharini yanakuwa na chumvi nyingi zaidi kuliko yanayotoka kwenye maji baridi. Na kwa sababu hiyo kuna magonjwa mengi sana. Kuna hizi wanasema, sijui Kiswahili chake ni kigumu, yanazuia kansa, anti-cancer, antioxidants, na vimekuwa watu wengi wakileta maono yao ya kwamba tumekula hili zao tumepona, wengine magoti, wengine mgongo, wengine wanajipaka. Kwa sasa hivi kuna product nyingi tu zinatengenezwa kwa ajili kutoka kwenye zao hili la mwani, na hizo tumeeneza Watanzania wenyewe sasa, badala ya kuuza tu wameanza kula, na tunajaribu namna ya kufanya na taasisi zetu nyingine kama kemia au pengine na Muhimbili, tupate ni virutubisho gani hasa vyote vilivyoko ili viweze kuwekwa mezani na pengine baadhi yake ikawa tiba za magonjwa fulani fulani, hasa magonjwa yanayohusiana na uzee au watoto waliozaliwa njiti au vitu kama hivyo. Na pengine umeshasikia kuna watu wanaita sea moss. Kwa mwani huu uko kwenye kundi la sea moss na una sifa hizo za sea moss. Labda niongeze hapo hapo kwamba kuna watu ambao tumefundisha wanatengeneza products za aina mbalimbali ambazo ni za vyakula lakini pia na vipodozi. Na sisi kama taasisi tumeweza kutengeneza kampuni 4 ambazo tunaziita spin out, yani zimetokana na sisi, zinajiendesha zenyewe, ila walichokosa ni mahali pa kufanyia kama laboratory. Najua ukiwaita watu wa TBS au ZBS wanataka waone hivi vitu vyako unavitesti wapi ili viwe vinafaa kwa matumizi ya binadamu. Sasa tumetengeneza memorandum of understanding na tuna mwekezaji ambaye tunatamani kwamba hivi karibuni tutatengeneza laboratory pale kwetu na katawasaidia hao kupata haki miliki, lakini pia kupata kuzifanya biashara zao ziwe rasmi.
Na mtazamaji wa Mlimani TV ni Dr. Aviti John Mochi, mhadhiri huyu mwandamizi kutoka Taasisi ya Sayansi za Bahari katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Lakini kwa upande wa Zanzibar yapo mambo mengi sana wanafanya kuhusiana na masuala ya tafiti, masuala ya samaki wanaopatikana baharini na vitu vingine. Na tupo naye hapa ndani ya Mlimani leo asubuhi katika kipengele cha Jahara. Sasa kuna mambo mengi ambayo mmekuwa mkifanya hasa kwenye hiyo taasisi yenu. Tuzungumzie pia upande wa lulu. Mtu anapozungumzia madini ya lulu yanayopatikana baharini, hiyo ikoje na yana faida gani?
Labda nianze kwa kusema kwamba lulu ni madini, lakini si madini ya kuchimba.
Yanatokana na shellfish chaza. Kwa kawaida tukimeza kitu ambacho mwili haukitaki, unakitengenezea cover ili usisumbuliwe. Katika hali ya kawaida ya kibiolojia tutaita cyst. Na huyu chaza ana gamba ambalo lina rangi nzuri sana. Kwa hiyo akimeza kitu ambacho hawezi kukitema na kinamkera, kwa hiyo anakizungushia huo utando ambao baadaye unakuwa mgumu, na ni kitu chenye thamani sana. Watu walikuwa wanazamia baharini kwenda kuokota, fanya nini, lakini waliokota mpaka vikaisha. Na taasisi ikishirikiana na Chuo Kikuu cha Rhode Island pamoja na Chuo Kikuu cha Hawaii tuliweza kuanza kutengeneza sasa nusu lulu au wanaita mabe, na tumeweza kutoa atamizi moja liko kule Mtwara, ambaye ni mwenzetu tulimfundisha akafanya yale yote tuliyomwambia, lakini ameweza pia kupeleka baadhi ya mapambo. Alifanya mapambo yanayotokana na chaza au makome, na akaweza kuyafikisha kwenye biashara. Anachonga, anapolish, anafanya nini. Ameuza baadhi ya vitu vyake Japani, vinakubalika, lakini ametengeneza nusu lulu ambazo anazipolish pia mpaka zinageuka biashara, na ameweza kujitahidi, ameanza sasa kutengeneza na lulu za mviringo, yani sio nusu lulu tena, ameenda kwenye hiyo hatua nyingine, na tunadhani kwamba ni kitu ambacho kinaweza kuendelezwa, lakini pia kikifanyiwa matangazo ya kutosha, zinaweza tukaanza tena kuvaa lulu kwenye harusi, kuvaa lulu kwenye mapambo ya hasa wanawake, lakini hata mapambo ya nyumba yanaweza katoka kwenye magamba ya makome hayo ndio sema. Yeah, asante.
Tunapozungumzia bahari, kuna rasilimali ziko nyingi sana nyinyi ambao mmekuwa mkijikita mkifanya hizi hapa tafiti. Kuna mambo ya samaki, vitu vingi ambavyo viko chini ya bahari huko, pengine sisi wananchi wa kawaida hatufahamu. Tuzungumzie kwenye upande wa hasa kuhusiana na samaki.
Samaki, asante. Tuseme kufikia miaka ya 96 tulikuwa hatufugi samaki baharini. Samaki walikuwa wanafugwa kwenye maji baridi, kwenye maziwa, kwenye mito na kwenye mabwawa. Lakini kuanzia mwaka 96 taasisi ilijikita katika kutengeneza tuseme mabwawa darasa. Tukajifunza sisi wenyewe kwa kutengeneza ufugaji wa samaki, chaza na mwani kwenye bwawa moja. Na samaki tunamlisha, ule uchafu wake unafyonzwa na chaza. Chaza anafyonza, halafu ule uchafu unatoka kama nutrient, maji maji ambazo zinachukuliwa na mwani. Matokeo yake kinachotoka kule mwisho kinakuwa ni rafiki kwa mazingira. Na tulifanya hivyo, shamba darasa yetu lilizaa, tumeweza kuanza kufuga samaki aina ya mwatiko, lakini pia tukaweza kufuga samaki tilapia perege, lakini wanaofugika baharini. Na niseme kwamba na uzito wa mwisho ndio uona kwenye rekodi za WHO tulikuwa na tani 230 za mwatiko ambazo zimesomwa kwenye mtandao huo wa kidunia. Lakini pia tumeweza kufuga samaki wengine, kuna red snappers, kuna sijui Kiswahili chake red snappers, kuna mkizi, una hasira za mkizi, maana mkizi anaweza karukia kwenye boti akiona unachelewa kumvua, kwa hiyo akakusaidia kumpata. Kwa hiyo hawa wanafugika na pia tulikuja kupata samaki mwingine, sio samaki lakini anaitwa jongo bahari. Kuna watu wengine hawataki hilo neno jongoo kwa sababu ni mlo mzuri sana. Jongoo walikuwa wanavunwa kwenye bahari yetu, na jongoo hawakimbii, hawatembei sana, kwa hivyo ni rahisi sana kuwamaliza. Kwa walipokuwa wamekaribia kuisha, ikabidi sasa tuanze kufikiria kuwafuga, na tumewafuga kwa mafanikio makubwa.
Jongoo mmoja akifika gramu kuanzia 500 mpaka 1000 anakuwa shilingi 10,000 vile vile alivyo kabla hata ya kuwa ametayarishwa. Lakini tunawatayarisha wanapelekwa nje, huku China na Asia wanapendwa sana, na sisi tunauza kwa kadiri ya dola 30, 40 mpaka 80 kutegemea na soko, lakini wale wanauza wanafika mpaka dola 1800 plus kwa kilo, na iko kwenye cuisine tano kubwa za Kichina ambazo ni za bei ghali sana, na kuweka mezani manake unaonyesha kwamba wewe ni mtu ambaye sio mdogo, ni dalili ya thamani. Hatujafika mbali sana katika kuwauza hao, lakini pia tumekuja kuingiza zao lingine, mseto wa kilimo cha mseto cha majongo bahari na mwani. Wale majongoo huwa wanaingia ndani kwenye mchanga, kwenye tope, na kwa maana yake wanaleta viinilishe vya majani, yani kama nitrogen salts zile ambazo ni mbolea kwa majani, lakini inafanya ule udongo uwe ile carbon wanaila, na kwa hiyo imekuwa tena store kubwa sana ya carbon. Kama unasikia tunajaribu kupunguza hewa ukaa, wale wanapunguza hewa ukaa. Lakini vile vile wao wanapata kutoka kwenye ule mwani, wanapata mwani unaobaki baki pale chini ambao ndio chakula chao, maana wanakula mchanga na tuseme vitu vinavyooza vilivyo kwenye ule mchanga ambako ndio wanapata madini yao. Kwa hiyo kuna kama sijui tuite nini kwa Kiswahili, Kiingereza tunasema symbiotic association. Kuna uhusiano wa kibiolojia kati ya hao wawili, na tumeweza kutathmini tuna eneo kubwa sana la kufuga mwani, la kulima mwani na majongoo, lakini mwani pia unaweza ukafugwa na wale samaki mwatiko ndio wasema mwanzo kwenye mabwawa, na koti inafanya kazi hiyo ya kutifua na kuleta chakula, lakini na wenyewe yani unapata mazao mawili kwenye sehemu moja. Kwa mantiki hiyo unapata faida kubwa zaidi kuliko kulima zao moja.
Na mtazamaji wa Mlimani TV, mambo yote ambayo umeyasikia hayo bana, ni madini mazuri kabisa ambayo tunajifunza mimi na wewe ambaye sasa hivi unatazama Mlimani TV. Na yote hayo ambayo amezungumza dakta kuhusiana na masuala ya mwani, kuna masuala ya lulu na samaki wanaopatikana huko baharini na namna ambavyo wameweza kufanya hizo tafiti mbalimbali ambapo kwa baadaye inaweza kuja kuleta faida kubwa sana katika taifa letu. Kwa kumalizia, pengine labda una jambo gani la mwisho?
Labda ni zishukuru serikali zetu zote mbili. Hizi tafiti zote zimekwenda mbali zaidi kwa sababu ya kupokelewa. Hizi tafiti zetu za samaki ziliifanya serikali ya Zanzibar kutengeneza atamizi kwa kutaka kufuga majongoo, kaa, mwatiko ambao ndio wale tuliowasema, lakini kwa hiyo na nisema majongoo, kaa, mwatiko na moja nyingine nisahau. Lakini kwa kweli ile atamizi lina uwezo wa kufuga samaki yoyote, na sasa hivi kuna harakati pia za kuweza kuweka maji ya kutosha ili tukitaka kupractice na samaki yote tuweze. Huyu mwatiko ni mkubwa sana. Kwa mahali unapoweza kumzalisha mwatiko, samaki wengine wote pia unaweza kuwazalisha. Basi tuna huku bara sasa hivi serikali za mitaa wamekuwa kwenye wilaya, kuna hela wanatoa ambazo zinakwenda kwa wanawake, lakini pia na kwa vijana kwa ajili ya kuendeleza biashara zao. Na kwa kweli kwenye hilo nimeangalia, kuna hela nyingi sana zinaingizwa sasa hivi kwenye kilimo cha mwani, hasa kwenye Tanga, Pemba. Tanga Pemba kumeonekana kuna rutuba fulani ambayo huwa inatokea na inakuza mazao kwa bidii sana, lakini pia na taasisi yetu imeweza kutengeneza mpaka namna ya kutrace samaki wako wapi ili mtu aweze kuambiwa akavue wapi. Lakini tumetengeneza na kiwanda cha kuchukua ile lulu nani Mwani ili kutengeneza carrageenan, ndio zao la mwisho linalotokana na mwani. Kwa hiyo tunaweza tukauchakata mwani wetu nyumbani. Asante sana.
Basi daktari, mimi nikushukuru sana, nikushukuru sana. Tumepata elimu kubwa sana kuhusiana na mambo kadha, kuhusiana na masuala ya hizi tafiti za bahari. Na mtazamaji wa Mlimani TV, kwa kufikia hapa tunafikia mwisho wa kipindi cha Mlimani Leo Asubuhi ndani ya Jahala.
Asante sana.
Usikose kuendelea kutufuatilia kwenye mtandao wa YouTube, tunapatikana kama Mlimani TV UDSM, lakini kwa Instagram tunapatikana Mlimani TV Official. Mimi ni Asha Athumani, asante, nikutakie asubuhi njema.